Mimi kwenye maisha yangu, cha kwanza tangu nimjue Yesu Kristo, nikipitia kipindi kigumu huwa najiuliza, Mungu ulikuwa wapi? Okay, nikipitia anything kinachoni something hard au nikapitia kitu, tukio likatokea ghafla, cha kwanza sitamtafuta shetani. I will never kupiga battle vita za kiroho. I will ask my father, ulikuwa wapi wakati jambo hili linatokea? You are shocked. It's my father. Sina haja mimi shetani sio baba yangu. Yaani mimi siwezi nikakosa chakula nikaanza kumpinga shetani. Namuuliza yeye ambaye amesema hivi, mwenye haki akosi chakula. Sina haja ya kutafuta, oh shetani unanizuia nisitoke hapa. Nisikiliza watu wa Bwana. Talk to your father. Mwambie, I know you are my father. You said this and this. How come I'm still here? Lakini angalia watu wanapitia, angalia kwa sababu ya lack of understanding they fight devil. You know why? Devil anapata sifa kwa sababu he become a father of many children of God. No one anaweza kumwambia my father, akawa proud to have God kwenye maisha yako through Jesus Christ. Akamwambia Yesu, inawezekanaje umenikomboa nimekuwa huru? Mbona I don't feel that freedom? Where are you while I'm suffering, my Jesus? Who can pray such a prayer? That's why tangu mwezi wa kwanza uanze sijamtaja shetani kwenye maombi yangu. Alafu nikamwambia shetani tunaachana. Unaona unaanza kuto exist. Yani in my prayer. Wangapi ni hata wanao waombeaga sije kumtaja shetani. You know, niko ndani nyumbani kwa baba yangu. I am covered with my father. I am covered with the blood of Jesus. I am highly protected. The blood of Jesus speak good about my life. So whatever you speak about my life, it did never change the fact kwamba the blood of Jesus ambayo ina power katika ulimwengu, sio maneno yako. Ndio maana nimeacha kuombea maneno, kurudisha maneno ya watu. I don't care. Wewe zungumza unavyotaka. Mimi haya maombi nimeshavuka level. Mimi maombi watu sikiza, mimi damu ya Yesu inazungumza mema. Wakati watu wanazungumza mabaya. Change your mind. Let me shock you. I'm sorry, labda nakuharibu mtu wa Mungu, lakini nakuongezea imani. Haya mambo, futa maneno ya watu waliokusemea. My friend, wewe sema, hey, hey. I have the blood of Jesus. The blood of Jesus. Biblia inasema inaponyunyizwa inatenda mema kuliko damu ya Abili. Yaani Mungu anajaribu kukueleza ni kwamba damu ya Abili ilikuwa ina nguvu, lakini iliisha nguvu baada ya Yesu kuja. But you umekaa maombi vyenu vile. Oh, ukifika jioni maneno yanasema mabaya. Nisikilize, there is no any prophet can pull me down. Hey. Siku moja nilikuwa mahali fulani, kuna kanisa moja likaanza vita na mimi. Unajua mimi nimekuwa na vita na makanisa for so long. Watu wengi wanafikiri leo mimi na vita na makanisa miaka na miaka. Kwa hiyo wameungana wananiombea nife. Si una usiku kucha. Kwa hiyo kuna mmoja akaguswa akanipigia simu akaniambia tunakuombea ufe, na mimi nimejisikia vibaya. Nikamwambia ongeza maombi. Akaniambia unafanya, nikamwambia nimelala. Yeye akasema pangua vitu, nikamwambia sipangui. Wangapi washaombewa kufa? Watu kwenye maombi, yo tunakukata, tunakupiga hivi. Wewe hujui ushapigwa mapanga siku nyingi, mshukuru Yesu amekomboa siku nyingi sana watu wa Bwana. Kazi ni kwako wao shuleni mtu ulimkwaza ukashakukata na mapanga. Unajua wanadamu wanaga walokole wanaga uvumilivu, watu wa Mungu ni mapanga tu. Kisa tu niliingilia kitu ambacho kwa hiyo mchungaji alikuwa anaoa mwanamke mwingine kati na mke. Unajua shida ilikuwa tu hapo. Mimi kuvunumbua hicho kitu mchungaji kanipiga vita. Kaanza mapanga. My friend, listen. Baada ya miaka kadhaa kukaa na Yesu Kristo, nimegundua kwenye impact kwenye maisha yangu ni kinywa changu ndio kinaweza kuzungumza mabaya juu ya maisha yangu, but not mtu mwingine yote. You know why? Angalia taifa la Israeli. Okay. Wangapi mnanisikiliza? Kama Balaki na Balaamu wanalaani taifa la Israeli, wamekaa wanaungana, alafu jamaa analaani, alafu maneno yanatoka ni baraka. Alafu damu ya Yesu haipo hapo, haipo involved. Only wa Kristo tuliokombolewa na damu ya Yesu tuna matatizo kuliko na Israeli. Sisi ndio tuko kwenye mazingira magumu sana. Sasa sikiliza, angalia situation ulionayo. Nataka ukiongea na baba ambaye ameumba kila kitu, ambaye ana kila kitu. You know, ambaye amekufanya wewe, amekuumba wewe. Sijiamini nyinyi mnazaa tu, unazaa tu, unazaa tu kwa sababu unapata mimba. Kuna mipango, si ndio hivyo? Kuna watu labda kuna watu wana vipaji vya kuzaa. Lakini ukimaliza kuzaa kuna mipango ya waona wazaa. Cha kwanza lazima ujue kuwatunza. Lazima ufahamu kila unayemzaa gharama zinaongezeka. Ukizaa mtoto mmoja gharama zinaongezeka. Ukimzaa wa pili gharama zinaongezeka. Ukimzaa wa tatu gharama zinaongezeka. Maana mtoto hahitaji mambo yako, anahitaji kula chakula. Wewe ukishinda na njaa, yeye anatakiwa ale. That's your mtoto amekuwa program. Sasa Mungu ametuzaa kwa damu yake. Tena akasema aja tumezaliwa sio kwa mapenzi ya mwili au damu ya mtu yoyote, bali kwa mapenzi ya Mungu ambaye pasipo yeye, kwa sababu ya Yesu Kristo, pasipo yeye hakuna kilichofanyika. Maana yake kama Yesu alituzaa tena mara ya pili baada ya kuzaliwa na wazazi wetu na baba zetu, tukazaliwa mara ya pili.
Pili tukazaliwa ndani ya Yesu Kristo ili tuweze kuconnect na uumbaji wa Mungu. Maanake chochote ambacho Mungu alikiachilia kwa watoto wake kisipotee. Ndio maana anasema viumbe vyote vinasubiria kudhihirishwa kwa wana wa Mungu. Inamaanisha kwenye maisha yako viumbe vyote duniani vinasubiri kudhihirishwa kwako. Viko vinatamani kuona wana wa Mungu akidhihirishwa. Angalia wana wa Mungu walivyo. Wana wa Mungu wengi wana shida moja tu, kwamba Mungu alikuzaa mara ya pili, na Mungu alishaandaa mazingira wewe uishi, na alishakufundisha, na unafahamu Mungu ameandika kila kitu kwenye maandiko. Maana yake maandiko kazi yake ni kukuguide kuelewa kwamba haki zako, to know your right ndani ya Kristo Yesu, which means ukijua your right na ukaziishi right zako, maana katika ulimwengu wa roho nothing will fight you. Nisikiliza, hayo maombi yako ya damu ya Yesu kutaja mara 10. Unajua watu mmeshakuwa wachawi kwenye kanisa. Eti kuna maombi ya ulinzi, taja damu ya Yesu mara 10. Sijui maombi ya nani, taja sijui jina la Yesu mara kadhaa. Nonsense. Eti ukitaka kuomba ulinzi, damu ya Yesu mara 10. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu mara 10 unahesabu. Alafu mtu kwenye maombi. Nimemwaga Yesu mara 10, sijui. Alafu mtu eti kuna siku moja nilikuwa nasoma baada one of my, mtu mmoja namfahamu ametumia dozi za nani ya maombi, ameambiwa sijui ataje nani sijui baraka. Nikamwambia okay, huyu anakufundisha hivi nani kwanza? Kaza huyu ni muombaji. Nikamwambia muombaji hana hali ngumu nikamwambia huyu atakuwa na hali ngumu sana kimaisha. Akaniambia ni kweli. Nikamwambia na wewe unataka kuwa kama yeye. Nikamwambia stop it, acha, usiombe tena hivi. Huu ni uganga. Listen, kinachokunyima power katika ulimwengu wa roho ni kutokujua your right. That's the thing, but listen, watu wa Mungu, let me niwafundishe kitu. Sisi tumeomba. Mimi nimeomba katika maisha yangu ya kiroho, mimi nimeomba sana. Na naendelea kuomba. Na nimewafundisha wengine kuomba hapa. Na mnaomba. Maana mimi nimeshaomba masaa mpaka 24 non stop. Na wengine tumeshaomba na mimi masaa 10 non stop prayer. Right? Tumeomba. Kama ni maombi, ukitaka tuombe njoo ombe. Tunaomba. Sasa kuna mtu ananiambia mbona wewe unasemaga maombi afu yeye anaomba? Nisikilize, kuna tofauti sana. Baada ya kujigundua vitu vingi sana katika ulimwengu wa roho miaka kadhaa, nikaja sasa miaka nyuma tulikuwa the only thing unachojua ni maombi. Ili uwe na nguvu katika ulimwengu wa roho lazima uombe sana. Unashangaa unaomba sana katika ulimwengu wa roho, afu still bado you become powerless in spirit. Okay, mimi nimeomba, kuna kipindi nilikuwa naomba. Mimi kuna kipindi nilikuwa naishi mlimani, maana my life iko huko. But unafahamu nilikuwa naomba afu kinacho disappoint ni kwamba Mungu hajidhihirishi kwangu, hata aniambii chochote. Mwezi mzima unaomba, umekonda kama yani mafuta hamna mwilini, kwa baridi unasikia sio kawaida. Afu still Mungu, yani imagine hakuna direction yote inayokuja. No, nothing kwa mwezi mzima. Wewe kusumbui. Maana yake ni kwamba cha kwanza tena napata na maattack mengine tu mengi kabisa, very spiritual. I was very disappointed. Sina wa kumuuliza. Ukimuuliza mwingine anakuambia, anakubadilishia maombi. Anakwambia unaomba saa ngapi usiku? Sasa maombi ya usiku acha, omba ya mchana. Unaomba ya mchana, usiku ulali. Mwingine anakwambia amka saa 9 mpaka saa 11. Ule muda wa vita ndio uombe vita vyako. Ukimaliza muda huo ukilala tena hata saa 1 asubuhi vinakuja. Sasa unajiuliza, I'm very confused. Nani wa kumsikiliza mtu wa Mungu? Kwa kuna kipindi nikafika sehemu nikakata tamaa. Nikakata tamaa. Wewe na mtu akata tamaa na unaomba. Unaomba kila siku na unakata tamaa. Alafu baada ya wiki nzima sikuomba. Kwa sababu unaomba nini? Unajua baada ya muda kidogo nikaja nikarealize vitu vingine vingi. Roho Mtakatifu akaanza kunielekeza baadhi ya vitu. Nikawa nikilala usiku naona kibao kikaa mbele ananifundisha vitu vya kufanya. Wiki nzima. Baada ya hapo nikaanza kubadilisha mtazamo. Sikiliza, hakuna mtu anaishi kwenye nchi. Mzungu akija kwenye Tanzania kufanya biashara, cha kwanza lazima asome katiba ya nchi. Na akimaliza kusoma katiba ya nchi lazima asome mambo ya sheria za kodi. Alafu akimaliza huko ndo anakuja kuwekeza. Hamjaelewa ninachokisema. Kwa maana yake akija hapa tayari ameshafahamu nini cha kufanya, namna gani ya kulobi, ana information zote. Ndio anakuja kwenye anafungua biashara. But ni Watanzania wangapi wanajua sheria za kodi before hajafungua biashara? Wakianza kufuata na TRA nyuma ni ugomvi, ni migogoro. Kwa sababu wenye shida kubwa sana ya kulipa kodi ni Watanzania ambao hawafahamu kama kuna sheria za kodi. Hawajui. Yeye anachojua ni kwamba amefungua duka mahali, anataka msimsumbue. Kwa kwenye nchi hakuna utulivu kwa sababu ya lack of understanding. Inamaanisha kwenye ulimwengu wa roho the same. Nchi ya kwako, lakini kila siku na TRA na mko hapa mnafukuzana. Nchi ni ya kwako, una amani. Ukisikia tu amekuja unafunga na duka unakimbia. The same way katika ulimwengu wa roho. Haijalishi unauza kiasi gani. Haijalishi umefanikiwa kiasi gani. Siku unashangaa TRA wakaja kwa kufilisi. Wakakwambia kuna jolipa kodi miaka 3, ulikosea hapa, ulikosea hapa. Ukipiga mahesabu duka hauna. Makosa sio ya kwao. Unaweza kuwalaani. Huwezi kuwalaani watu ambao wewe ulipaswa kufahamu hivi vitu before hujafungua biashara. Ufahamu serikali kwenye mambo mbalimbali, si VAT whatever, si mambo ya kila kitu unachohusiana na makodi ufahamu. Lazima ukae kwanza ukielewa. Nikipata milioni 1, serikali inachukua shilingi ngapi?
Lazima ufahamu. So wanakuja kuchukua hela yao, unaanza kuambia unajua nani? Hamna. The same way katika ulimwengu wa roho. Ndio maana alipokuja miaka kadhaa iliyopita, unafahamu kilichotokea katika nchi. Alipokuja mtu ambaye anafahamu mambo, alijua, alipojua namna kudili na watu, akamwambia sasa dilini vizuri. Baada ya muda kuna watu walifilisika kwenye nchi. Alivyowagusagusa tu, anajua hapa alikosea, hapa walikosea, hapa walikosea, hapa walipokosea. Baada ya wote ambao walikuwa wanakona kona. You see? The same way na ulimwengu wa roho. Najaribu kukufundisha vitu vipo. Ulimwengu wa roho ambao tunaishi na Yesu Kristo. Haijalishi au macho unaishi, una right ya kuwa Mtanzania. Kuwa na right ya kuwa Mtanzania haimaanishi utafanikiwa kwa sababu una hizo right. Bali ukifahamu namna ya kuishi katika nchi ambayo una hiyo right, na ukifahamu utaratibu wa namna za kuishi katika hiyo nchi. Hauwezi ukaishi na Yesu katika ulimwengu wa roho then ukaishi tu bila utaratibu, alafu unataka Yesu tu akusaidie kwa rehema. Sikiliza, rehema ndo zinakufanya unapumua mpaka wakati huu. Maana rehema zinakusaidia Mungu asikusike na matatizo yako, asikutandike na uovu wako. Which means rehema zipo zinakusaidia kuishi. But kufanikiwa kupitia ndani ya Yesu na kuwa na nguvu katika ulimwengu wa roho ni kufahamu huyo aliyekaa ndani yako kuna namna ameweka utaratibu wa namna ya kuishi, na ameweka utaratibu, na ukifuata utaratibu huo, kinachokusaidia sio maombi tena, bali ni utaratibu ambao unaofuata katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo maombi yanakusaidia kuweza kupush baadhi ya vitu pamoja na huo utaratibu kukua, yaani inakusaidia utu wako wa ndani kuwa elevated zaidi, kukaa kwenye huo utaratibu. But utaratibu usipoufuata hata uombe kiasi gani. Ndio maana unainuka kiroho saizi baadaye umekufa. Kwa sababu maombi yanachokufanya, moja ya kitu maombi watu wafahamu, inainua your spirit, ina elevate then understanding, inafanya ufahamu wako unaishi kwenye hilo eneo. Ndio maana ukimpeleka mtu maombi ya kufunga mlimani, atatoka amekuwa, atasikia nguvu baada ya siku kadhaa, very powerless, kwa sababu ufahamu ndio unakusaidia kukaa pale forever. Kinachokusaidia si kutumika ndani ya Kristo, sio maombi. Understanding what we know about Christ na confidence katika mazingira magumu. Kurun this ministry sio jambo la kawaida. Kufanya maamuzi, wewe unaamka asubuhi, kuna baadhi ya vitu unaona kabisa hichi kinawezekanaje, but kinachokusaidia kuweza kukaa pale ni understanding the one aliyekutuma, unamfahamu, unajua hawezi akakutuma ukasafe. Akikwambia subiri, subiri. Akikwambia sogea, sogea. Achana na huyu, achana na huyu. Tembea huku, tembea huku. You must listen God very careful. Na Mungu azungumzi ukiwa na maombi. Mungu anazungumza ukiwa unakimbia mazoezi barabarani. Mungu anazungumza ukiwa unaoga. Roho Mtakatifu anazungumza ukiwa unakula chakula. Ulimwengu wa roho hauna principle ya kuzungumza. Tena the fun thing, Mungu azungumza ukimaliza kuomba. Okay. Nisikilize roho wa Bwana. Wale ambao wanaweza kuomba wanamsikiliza Mungu, eti msikilize roho. Ndio maana wanatoka na matango pori kule, wengine wanatoka na vitu vya ajabu. Nasikia Mungu ameniambia. Haya, akikwambia tuone sasa alichokwambia. Kesho kutwa tena Mungu ameniambia. Imagine kila umeweza kuomba Mungu akwambie. Hivi nyinyi mnamjua Mungu au mnamsikia? Miaka ya zamani hicho kitu kwa kinanisumbua sana. Unamaliza kuomba, unatoka ukae na mtu anakuambia at least 1 hour. Hivi tutafanya kazi saa ngapi kwenye nchi? Tutafilisika watu wa Mungu. Tutasoma saa ngapi? Tutaishi saa. Yaani maana yake sisi kazi yetu ni kuomba na kumsikia Mungu 1 hour, 2 hours. Alafu anakuambia kaa kwenye utulivu. Mimi niko kwenye utulivu ndani. Nje unaona kuna kelele, but in my spirit utulivu unaozungumziwa. So kukaa kwenye chumba kwenye utulivu. Sikiliza, Mungu hahitaji kuongea nao ukiwa na chumba cha utulivu. Mungu anaongea nao ukiwa na utulivu ndani. Kuna mtu amekaa kwenye chumba cha utulivu, but ndani yake hata Kariakoo kuna subiri. But ndani yuko kwenye utulivu. Inamaanisha katika ulimwengu wa roho. Nisikize watu wa Bwana. Nita tukaombe. Kila kitu kilifanyika kupitia yeye. Kila unachokitafuta ni kwa ajili yako. Okay, kuna mstari mmoja nataka tusome wa mwisho afu tukaombe. Hebu soma Warumi 8:17. Inasema hivi: kwa kuwa tu watoto, basi tu warithi wa Mungu, warithiwa pamoja na Kristo, na tukiteswa pamoja naye ili tupate kutukuzwa pamoja naye. Anasema we will possess the blessing he keeps for his people, right? And will also possess with Christ what God has kept for him. Yaani vile Mungu alivyoweka, alivyojiandaa kwa Yesu Kristo, kwa ajili ya Kristo. Since we are what? His children. Since, pamoja nako since sisi ni watoto wake. Anasema we will possess the blessing he keeps for his people, and we will also possess with Christ what God has kept for him. Who? Christ. Kwa maana yake kuna blessing ambazo Mungu ameandaa kwa ajili ya watu wake. Alafu kuna blessing ambazo zimeandaliwa kwa Yesu Kristo. Zote tunaweza tukazipossess. Anasema for we share Christ's suffering, we will also share his glory. Kwa whatever you are going through because of Christ. So you are going through because of Christ, sio kwa sababu umeokoka. Alafu unasema watu vibaya, alafu wanakutandika unasema jamani napitia wakati mgumu sana. We Kanisani umeshasema sema watu mbea huko, sasa wanakurudishia maana kanisani watu wakae kimya. Unasikia jamani, niko kwenye wakati mgumu sana. Wakati gani? Watu wananisema sana vibaya kanisani. Naye alianza kanisani. Wewe ukitaka upone kanisani, mind your own business. Ataki za kanisani ni hatari, duniani wanasubiri. Huku kuna mambo mengi watu wa Bwana. Kuna watu wameacha kusimama madhabahuni kwa sababu ya attack. Unaniambia unajuaje? I know, I know. Kuna watumishi wazuri wamebadilika kwa sababu ya maneno, attacks. Wamebadilika kabisa, wamekuwa watu wengine. Hujasikia kuna wanatukana kabisa, wanatukana na watu wanatukanana kabisa. You know why? Mioyo. Ndio maana Mungu alitufundisha mioyo mapema, how to deal with things, right? Sasa kama Mungu aliandaa vitu kwa ajili ya watu wake, according to Jesus amezungumza vizuri kabisa. In right. Vitu ambavyo Mungu aliviandaa kwa ajili ya watu wake. Alafu akasema hivi, pamoja na vya watu wake, Mungu atatupa vile ambavyo ameweka kwa ajili ya Yesu. We'll possess them. Tutavimiliki vile ambavyo vimewekwa kwa ajili ya Yesu Kristo. As long as we share suffering na yeye, tukikubali kutembea na Yesu. Kwa sababu neno suffering ni kutembea na Yesu. Maana ukitembea na Yesu kuna wakati ambapo watu watajaribu kukudiscourage usitembee na Yesu. Kuna wakati watajaribu kukusema vibaya kwa sababu unatembea na Yesu. But ukikubali kupita hiyo process, maana as long as usimuonee aibu Mungu mwanadamu mwingine kumwambia habari za Kristo. Listen to me very careful. Maana yake inamaanisha as long as you suffer because of him, you will share also his glory. Whatever ambacho Mungu alikiweka kwa ajili ya Yesu na kwa ajili ya watu wake, nyinyi ni warithi. You will possess them. Everything. Watu wa Mungu nisikilize. Ufalme wa Mungu ni zaidi ya hela. Uliyekaa naye hapo akiamua kutembea na Yesu baada ya siku kadhaa. Unafahamu tunakuwa toka utukufu hadi utukufu. Hatu utukufu mmoja. Kila mtu kuna kitu anasubiria mbele. Kila mtu kuna kitu anasubiria. Ukiona sisi tunasimama leo hapa Mbezi Beach tumekaa kwenye AC tunahubiri la Bwana na hatukutoka huku, tumesuffer na huyu Kristo a lot. Inamaanisha ukiniambia kuna miaka kadhaa unajaribu kusema should I go au niache. Unajua kuna point Yesu akitembea na Yesu hainaga kurudi nyuma. Are we together? Inamaanisha kama kuna hatua tunapiga. Sasa unajua kuna siku nitakuja kuwafundisha masuala ya suffering in details. Ambao what is suffering inapoelewa. Suffering sio unaisema wewe. Mungu sikiliza, ndio maana unafahamu suffering inayozungumzwa kila mtu anatofautiana kutokana na wito alionao. Huwezi ku experience what you have experienced kwa sababu ya Kristo Yesu. Kwa sababu watu wengi wanafikiria kwamba kama Mungu akikuita akakwambia uache kila kitu mfuate. Unajua ni kuacha kila kitu maana yake hauna kichochote ambacho kinakufanya kikuthibitishia kwamba Yesu atakusaidia. But unajua as long as you keep and you push yourself mbele, kwa sababu Mungu hataki kupush chochote. Mungu anataka ujipush mwenyewe kwenda mbele. So, ulimwengu wa roho uko tofauti kidogo, uko vice versa. Watu wengi sana wanapush vitu vyao, alafu Mungu anakufundisha kujipush wewe kukua ndani yake. Maana yake kinachokusumbua leo kisikusumbue kesho. Maana yake Mungu siku zote anakuandaa kwa ajili ya baadaye, lakini Mungu akirealize kwamba hauna interest za kuendelea kwenda mbele, Mungu atakupa share yako. Listen to this. Mungu sio mchoyo. Hata wengi mnaosubiri mbele za Bwana, kuna siku utapata share yako na itakuharibu. Na sio itakuharibu, maana yake ni kwamba kuna watu wamepiga hatua kidogo kwa Yesu Kristo, wamempoteza Yesu. Nisikize, Mungu anasema atamani hata mmoja wenu apotee. Hilo andiko ukilisoma, wewe unaweza kufikiri ni jambo la kawaida. Kwa Mungu is too personal. Sasa sikiliza, Mungu anataka ufanikiwe. Anataka upossess all the blessing. Yesu Kristo hakufa bure. Alikufa tupate benefits. Kuna benefit ambazo tunaweza claim kwa Yesu kufa msalabani. Huwezi Yesu ameumizwa niumizwe kama yeye. No, I can't. Mimi napaswa kuishi maisha ya tofauti na Yesu. Ndio maana yeye alikubali kuchukua madhaifu yetu yote. Are we together? Ili sisi tuishi maisha tofauti. Na ndio maana sisi ni warithi wa kila kitu ambacho Mungu amekiandaa kwa ajili ya Yesu Kristo na kwa ajili ya watu wake. Maana we must possess everything. We must possess the blessing of Abraham, kwa sababu Mungu aliandaa blessings za Abraham for his people. You are one of them. You are one of them. Nisikilize, ndio maana tukizungumza masuala ya kufungua maombi na mwaka unapoanza, ndio maana hizo resolution mnazoziweka sometimes they are not real. Wakati mwingine the resolution moja hapo ni kujiambia kwamba upumbavu wote niliofanya last year sitakubali kuishi, maana ninatafuta mwaka huu kuishi tofauti, maana nina pursue utakatifu, na pursue unajua utakatifu ukitaka kuupursue utasoma neno la Bwana, utasema me I wanna be close to Jesus. Nisikilize watu wa Bwana. Instead ya kupush kitu kimoja kimoja, push yourself. Then kuna sehemu ukifika katika ulimwengu wa roho, sehemu ulipo kunaamua nini kiondoke, sauti yako ina matter in spirit. Ndio maana to have Jesus is not enough if you don't live according to his word, if you don't follow him, if you're not, kwa sababu tunaconnectiwa na Mungu kwa kufuata kila anachokisema. We become friends na Yesu Kristo kwa kile anachokisema. Once you get go, when ukishampata Yesu Kristo, ni Baba anatupa access na yeye.
Kuna vya Mungu ambavyo hujawahi kuviona bado. Sikiliza tu Bwana. Wengi mnamsikiliza Roho Mtakatifu ambaye unajua Roho Mtakatifu sauti yake ya kwanza ambayo unataka kujua ni kweli, ya kukuambia kila siku kuna vitu acha. Hiyo ndio the best voice ya Holy Ghost. Hiyo ya kusema si utapata hela mwaka huu, hiyo ni nafsi yako. Kama la, mama, okay, acha nizungumze hivi. Okay. Mimi nafahamu kuna kitu kinaitwa righteousness. Holy Ghost ana sehemu tatu kwenye maisha yako. Anakaa ndani yako, in you for righteousness, upon you power, dunamis, with you revelation, right? Sasa Roho Mtakatifu ukitaka kujua kwamba kuna madhaifu mengi ndani yako, kuna Roho Mtakatifu ambaye umemwacha. Si unafahamu? Tuna Roho Mtakatifu wa kusema tu you'll make it. Are we together? You will make it in the voices nyingi zinazokuwa. Na sio mbaya kusema nimesikia nafsi yangu kiniambia I'll make it. Kusikia even nafsi yako inazungumza, inakuinspire kuamka asubuhi na kupata hela. It's the best thing in life. Are we together? But listen, Roho Mtakatifu akikaa ndani yako, Roho Mtakatifu will never speak about money. Holy Ghost always speak about the righteousness. Kuna mtu anasema sasa unapoelekea unachanganya. Nisikilize, amesema atawafundisha kweli yote. Usisahau hicho kitu. Wangapi wamesikia kuna sauti zinawaonyaga vitu usiku na mchana? Hizo sio za Roho Mtakatifu. Hizo kwako sio za Roho Mtakatifu. But za kukwambia sasa ile sweet sweet talk. My friend, nafsi yako nayo inaongea, which is not bad. Your soul must speak. Ndio maana Daudi akaiambia, nafsi yangu, kwani kuina? Daudi alikuwa anazungumza na nafsi yake. Hicho inamaanisha katika ulimwengu wa roho hakuna sauti ya Roho Mtakatifu nakwambia, ukitaka kuisikia ukiamka asubuhi, cha kwanza ni kuambia madhaifu yako, kuambia change hapa. Na anakupa cue, kwa sababu Roho Mtakatifu kazi ni kukupa desire ya kubadilika na sio desire ya kupata hela. Narudia tena, ufalme wa mbinguni haufaidiki ukipata hela. Ufalme wa Mungu unafaidika wewe ukikaa kwa Mungu na usiondoke tena. Kupitia wewe kukazaliwa watu wengi sana kupitia wewe. Sikiliza, Mungu naye anaangalia faida zake. Faida yake ya kwanza ni wewe kukaa nyumbani kwake. Sijawahi kuona mzazi ambaye mtoto amefika miaka 15 anamwambia mimi nataka kuondoka nyumbani, akamruhusu tu. I've never seen such a man. But unafahamu wangapi wamekaa nyumbani na baba na mama? Wazazi wako kazi yako ni kwa sababu mchukua mzazi wako. Mzazi wako kila siku, wazazi wa Kiafrika wakusifi. Kila siku wanatafuta hela kwa sababu anajua uko uzuri tayari unao, hana shida nao. But anaangalia usije ukaharibika. Kwa mzazi huwa ana sikiliza, mbingu hazikusaidii kuongeza uzuri. Mbingu zinasaidia kuondoa ubaya ili kuboresha ulicho nacho. Hii inamaanisha katika ulimwengu wa roho, mtu mzuri ni mzuri tu. Ili uzuri wake uendelee kuwepo na ukue, lazima kuna vitu ambavyo vinaondoka ndani ya huyo mtu. Ndio maana Roho Mtakatifu, wangapi wanamsikia Roho Mtakatifu asubuhi akikwambia change, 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 change. That's the best voice of the Holy. Sikiliza, kama kuna sauti ya kweli ya Mungu ni ile. Wangapi wanasikia sauti? Wengi wanazignore, wengi wanazignore. Wengi wanazignore. Sikiliza, baada ya leo usiku, Roho Mtakatifu will speak more. He will teach you more. There's a way katika ulimwengu wa roho. Nisikilize. Roho Mtakatifu anataka kusaidia kubadilika zaidi, kwa sababu anafahamu anataka ufanikiwe. Duniani kuna a lot of things. Duniani kuna unahitaji kupossess blessings za Mungu. Na kupossess blessings za Mungu you must understand God. Na unatakiwa kumtii Mungu. Kumtii Mungu ni kusema kile anachokisema. Unajua love language ya Mungu ni wewe kumsikia. The way ukimsikia Mungu ana receive love from you. Mungu apokee love kwa kumwambia nakupenda usiku na mchana. Ukalala chini, unajua kuna mtu na mafua, Mungu hivyo vitu havimtaa. Kwa sababu kuna maserafi, kuna makerubi, kuna malaika watu wa Bwana, kuna miti, kuna mito inamwabudu Mungu, watu wa Mungu. Ukienda pale kwenye ocean size utasikia wow, wow. Inamtukuza Mungu, but listen to me. Even the ocean zinamtii. Ndio maana akasema huyu ni nani hata pepo zinamtii. Maana hata zile pepo zinamtukuza Bwana. Kwa Mungu akiambia enough zinanyamaza. Kwa unapomsifu Mungu sikiliza, be careful. Kwa sababu kila kitu kinamsifu Mungu. Mungu anachotaka kwa mwanadamu ni kitu kimoja tu. Kuweza kumsikiliza na kumtii. Ukimfuata, ukimsikiliza Mungu na kumtii, maana yake that's how Mungu anapokea love. Mungu sasa kuna kitu nataka niongee. Mungu mnaniruhusu? Wangapi wana watoto, wangapi wanafahamu wanaume? Wanaume wana receive upendo kwa kuwasikiliza. Mwanaume yeyote, mtu mwenye figa ya kiume, ukiwa msikilizi, upendo wenu unapata shida. Sasa kwa nini anasema hivyo? Mungu ni mwanaume. Kuna nature ya Mungu imefungwa kwa wanaume pia. Kwa sababu Mungu alitaka waoperate kama yeye. Kwa sababu wao ni viongozi wa familia. Huwezi kuwa kiongozi wa familia una tabia ya kimungu. Ndio maana mwanaume yeyote hata umpende sijui na wale wanafundishana sijui uvae shida ni zile the dress. Mwanaume hakupendi kwa sababu anakutamani. Mwanaume anaweza akakutamani na asikupende. Mwanaume is a very crazy creature. Anaweza akakutamani na kanisani tunafundishana kutamaniwe. Na nyinyi wanawake mnafundishwa kutamaniwa na waume zenu. Tamaniweni, hamna tatizo. But listen to me very careful. Mwanaume hajengi mahusiano kwa tamaa. Kwa sababu tena akiwa anakutamani unakuwa mmoja wa wanawake wengine ambao anawafahamu. Bas, kuna mtu ameniangalia vibaya. Nasemaje hivi?
Mwanamume akikutamani, akiwa anakutamani mke wake, Biblia imesema tamaa iko kwako, but it's more than tamaa. Tamaa ni masuala ya mwili. Kuna inajenga bond between body na body, but haijengi bond between nani, roho na roho. Yaani watu wawili wakaelewana. Inamaanisha lazima kuna nature Mungu aliziweka. Cha kwanza ndio akasema hivi, watiini wake. Ukitii maana yake unajifunza kusikiliza. Ukijifunza kusikiliza, yeye anakupenda. Na kama alikuwa anachelewa kule nyumbani, anawahi kuanzia siku hiyo. Na automatically, yani hata hitaji maombi yako na makukemea kwa roho roza kunazungumzia mume wako asikupende. Ah, huyo roho achana nazo tu Bwana. Calm down. Roho ni wewe, you are terrible. Yaani una tatizo. Haya, Biblia inasema wanaume wapendeni wake. Mwanamume hawezi kukupenda naturally kama umsikilizi. Na kama umsikilizi maana yake there is no other, kuna the way upendo wake unakuwa lazima upendo wake unapata shida. Kwa sababu upendo huwa unafuata mteremko. Sehemu yote ambapo upendo maana yake unajua upendo is like a waterfall. Lazima kuwe na kina chini. Upendo haulazimishi, una flow. Love haiwezi kuflow kwa sababu upendo waterfall haiwezi hauna waterfall na maji yanatoka juu kwenda chini kwenda juu, haijawahi kutokea. Kwa ili upendo flow, lazima mtu akae kwenye mwanamke akae kwenye nafasi yake, which means akae chini, amsikilize mume wake. Akiwa bogus ni mume wako, kwa sababu ulijua before. Give me a break. Sasa kazi yako ni kumwombea kwa Bwana. Mwambie Mungu, tayari nina bogus. Where should I go? But huwezi kumfight yeye. Ukimfight yeye hakupendi, kwa sababu upendo una flow. Hamjanielewa bado? The love of God is the same thing. Ndio maana nasema akishupaza shingo itavunjika. Mtu anayejiinua ni adui wa Mungu, sio shetani. Kwa sababu upendo wa Mungu hauflow kwenye kujiinua. Ndio maana nasema nyenyekea chini ya mkono wa Mungu aliye hai, naye atakuinua kwa wakati wake. Maana there is a way unajiposition in order to receive msaada wa Bwana. You must lower yourself. You must die ndani yake. You must be very humble, watu wa Bwana. Na maana Mungu akiendelea kuinuka, uendelea kwenda chini. Nikisema Mungu akiendelea kuinuka, Mungu akiendelea kukua ndani yako, uendelea kuzama chini. Mwambie Mungu, sikiliza, unakuwa ndani yangu, but mimi nazidi kwenda chini. Nataka ukue zaidi. Mungu ili akue ndani yako, you must humble yourself. The more you humble, the more unakufa ndani, ndio the more Mungu anatawala juu. The more unaendelea kwenda chini, ndio the more Mungu anaonekana nje ya maisha yako. Inamaanisha katika ulimwengu wa roho vitu vya Mungu vimeumbwa kwa flow, havilazimishwi. Ndio maana nasema na lazima vuta upako. Upako hauvutwi, watu wa Bwana. Upako unaweza kaja ukahubiri, ukaenda nje umepotea wote, kwa sababu kuna upako tunauita temporary anointing. Unakuja because you fast na kuomba because of the certain mission, but that anointing will never remain in you. That anointing will come, it's like a disposable plate. But there's this anointing. Ndio maana mtu ambaye ni rafiki wa Bwana, hata ukitembea naye always wapo, unashangaa tu mnapiga story, akikuwekea mikono, you receive anointing. Unasema huyu mtu ni mtu wa namna gani? Because anointing ya huyo mtu is always there. Anything cha Mungu. Kwa sababu the same man unataka akupende, kilichomfanya akupende ni Mungu amempa upendo, na upendo una tabia ya kuflow. Ndio maana hata mtoto wako akiwa akusikiliza, kuna namna upendo unahama, unahama kwa wanaokusikiliza. Anabaki tu mtoto wako, na unajua kwa sababu una uchungu. Tena baba ndo kabisa unaondoka, mama kwa sababu alizaa. Ndio maana Biblia inasema ukitaka upendo na baba lazima uwe na akili. Biblia iko very open. Na uwe na akili, sio na akili darasani. Uwe na akili ya kujua kuishi na babako. Kwa sababu unaweza kuwa na akili ya darasani lakini ukashindwa kuishi na babako na ukawa mzigo wa mamako. The same way na Mungu. Huwezi kuishi na Mungu unaishi tu. Lazima ukubali kuwa mtoto wake. Mungu ni Mungu, hahitaji msaada wako. Narudia tena na nisikilize vizuri. Mungu ni Mungu, hahitaji msaada wako. Hahitaji tena wewe yeye, kwa sababu yeye ni Mungu. Yeye anatamani kwake uwe mtoto, duniani uwe Mungu. Bado hujanielewa anachokisema. Yaani Mungu anataka ndio maana ukiwa na Mungu wako, ukiwa unaongea naye, unakaa chini sana. Akikutuma duniani anajionyesha yeye. Alimwambia Yeremia, ukifadhaika mbele yao nitakufadhaisha. Mungu akikutuma ndo anataka uende kama yeye. But ukiwa unapokea kwake, unaishi naye, uishi ukiwa chini sana. Na upaswi kumtambulisha kwamba Mungu, mimi ni Mungu. We, mwambie I'm your son. But ukiapia kwenye sema mimi nimeumbwa na Mungu, mimi ni miungu. I am God. I am powerful. But kufika kwa Mungu mwambie Mungu, I am powerless. I have not without you. But ukifika kwa ukiwaambia watu, unaambia me I can do anything in this world. But ukiwa kwako unaambia I cannot do anything without you. Hey, now you know how God is. Change how you pray to your Father. Are we together? Sasa kama nyinyi mnaweza mkapossess kila kitu, ni kwa nini ufahamu wako umeacha kumwamini Mungu? Nataka kutoboa dari au nini? Nisikize, nataka ufanikiwe. Tumia mwaka vizuri. Tumia kila wiki vizuri. Mwaka upo katika siku moja na siku moja katika mwaka.
Hujanielewa bado. Ukiharibu siku ya leo, imeharibu kesho. Ukiharibu kesho, imeharibu leo. Hiyo ndio principle. Kuna watu ambao wana wiki za mahusiano na Mungu kukua. Kuna wiki za kurudi nyuma. Kuna watu wana wiki ya kusoma maandiko kwa sababu hata wamesikia watumishi wamefundisha. Alafu nisikilize, usisome maandiko sababu nimekwambia. Don't do that. Soma maandiko kwa sababu kuna vitu nataka kubadilisha kwenye maisha yako. Kuna sehemu nataka kufika. Nisikilize, mimi kazi yangu kubwa ni kukumake sure haufi kiroho. Kazi ya watumishi wa Mungu ni kumaintain maisha yako ya kiroho na kukukuza kwa kuwafundisha vitu ambavyo hujui. Mimi siulizwi na Mungu chochote zaidi ya kama nisipowafundisha nitaulizwa. Nisikilize watu wa Bwana. Mungu aliniambia siku moja, akaniambia usije ukafa. The only thing utachokifanya kwa watu, wafundishe neno la ukweli. Teach them how to survive katika ulimwengu wa roho. Push them waende mbele. Ukifanikiwa kuenda huko, umewasaidia watu wangu. Waite kila siku na upachike mikono. Nothing will change. They will change pale. What about tomorrow? Huwezi kuwaumba watu wakubwa, huwezi kuumba giant kila siku kwa kuambia njoo tuombe. You can make giant kwa kuambia tu fundisha neno la Bwana and let's pray. Teach them the truth. Usiwadanganye hata kidogo, waambie ukweli, wafunulie kweli yote.